Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa uchawi wa mchungaji Stefano. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 4. Nikiwa bado nimezibwa mdomo, nilianza kukemea kimoyomoyo huku nikipeleka mikono nyuma ili kuona kama ningemgusa mtu aliyeniziba mdomo. Lakini hakukuwa na mtu na mara midomo yangu ilikuwa huru tena. Nilikwenda kwenye chumba nilichokuwa nimeweka vile vibuyu. Nilikichukua kimoja na kukiinua juu, kikaanza kutoa moshi. Ulikuwa moshi kama ule uliotoka kwenye nguo za mjomba. Nikasema nataka mjomba arudi haraka sana, ule moshi ukafifia. Wakati huo huo nilisikia sauti ya kiume ikibisha hodi. Wakati nakwenda kufungua mlango nilikutana na mama na shangazi, nao wanakwenda kufungua baada ya kusikia ile hodi. Mke wa mjomba alisema huyo ni babakeni tu, yaani mume wake. Basi niliwahi kufungua mimi. Alikuwa ni mjomba akiwa amevaa nguo zake kama vile alivyoondoka. Nilimshika mkono na kumuingiza ndani huku mkewe na mama wakimzunguka na kumuuliza alikokwenda. Niliwakataza kutumuuliza maswali yale mpaka atakapoamua mwenyewe kusema, kwani alionekana kuchanganyikiwa. Basi alikaa kwenye kiti, mimi nilikaa kwenye mkeka. Mkewe na mama walikaa kwenye jamvi kubwa lililokuwa limetandikwa tangu siku ya msiba. Naweza kusema ni mambo ya kishirikina kwa sababu msiba ulipokwisha siku hiyo tukanyoa nywele. Ndugu wote wa karibu waliondoka zao na kutuacha sisi tu. Au kama si ushirikina basi ndugu walikuwa kifahamu madhambi ya baba. Walijua kwamba alikuwa kigagula cha mtu, hivyo ilikuwa kama kususa kubaki nyumbani. Baada ya muda kidogo mjomba aliomba maji ya kunywa. Kabla sijasimama kwenda kumchukulia, mkewe aliniwahi akaenda yeye. Lakini mimi nikasikia sauti masikioni mwangu ikinionya kutumpa maji mjomba. Na kama tungempa angekufa pale pale. Basi shangazi alipoyaleta kwenye kikombe cha bati, nilikipokea kikombe nikakiweka chini karibu na miguu yangu. Wote waliniangalia kwa kunishangaa. Lakini nilijikausha kama vile sikuwa na kitendo cha wao kunishangaa mimi. Ghafla mjomba alianza kutapika uchafu wa majani makavu yaliyotafunwa tafunwa na kuchanganyika na vitu vya majimaji kama maziwa yaliyoganda. Niliyazoa kwa mkono yale matapishi na kwenda kumwaga nje. Kule nje, ingawa ilikuwa usiku, nilikuta kundi la watu, wake kwa waume, wakiwa wametumbulia macho mlangoni. Waliponiona walinyosha vidole kunielekezea mimi kama vile walikuwa kinipa onyo la jambo fulani. Na mimi niliwanyoshea wao vidole, halafu nikarudi ndani. Nilikwenda tulipoweka zile nguo za mjomba. Hazikuwepo na lakini sikushangaa. Nikaenda kwenye chumba chenye vile vibuyu. Kule nilimkuta yule mzee ambaye siku ya nyuma yeye na baadhi ya watu walinitahadharisha kwamba kuna watu wangeweza kumnyoa baba nywele za kwapani, kichwani na kope za machoni. Sikujua aliingia jendani, akaniambia naomba kushirikiana na mimi kwa kila kitu. Kwa vile hapo zamani alikuwa akishirikiana na kundi la wachawi alilokuwemo baba. Lakini kuna majungu na fitina yalipita, akaamua kuwa peke yake. Nilimjibu mimi sikuwa mchawi ila nilikuwa najifunza ili kuona faida na hasara zake. Akacheka sana na kusema, mbona uliweza kuamuru mjomba wako arudi nyumbani na ikawa hivyo? Nilimkubalia lakini kwa masharti kwamba nitakapokwenda shule kuendelea na masomo ya uchungaji aachane na mimi.
Basi alipomaliza kuongea na mimi alitoweka. Na mimi nilirudi alikokuwa amekaa mjomba. Nilimkuta akiwasimulia mkewe na mama kwamba alikwenda kwenye shamba kubwa lenye miti ya mbao. Akakuta kundi la watu wakicheza ngoma. Alipotaka kuingia kucheza kwa sababu ngoma ilikuwa nzuri, aliambiwa avue nguo zote, akavua na kuzitupa chini. Lakini wakati akicheza jirani kabisa na yeye, aliniona mimi nikimuita tuondoke. Ndipo akaamua kuvaa na kunifuata. Maongezi ya mjomba yalionyesha kwamba alichukuliwa kimiujiza na wachawi wa pale mtaani na walikuwa na mpango wa kumfanyia mauzauza, kama vile kumzubaisha akili na kumchambia mwilini ili kumtia mikosi. Asubuhi ya siku iliyofuata mjomba na mkewe waliondoka kurudi Dar es Salaam, huku mjomba akiahidi kutorudi tena nyumbani kumsalimia dada yake, baada ya kugundua yeye na mumewe walikuwa wachawi. Pale nyumbani habari zilienea kila sehemu kuwa mimi Stefano ndiye nilirithi mkoba wa marehemu baba. Lakini hilo sikujali, kwa vile niliamini lengo langu halikuwa kujifunza uchawi niwe mchawi, ila nilitaka kujua faida na hasara zake. Ilikuwa Ijumaa usiku wa saa 8 hivi. Nikiwa nimelala, yule mzee aliyetaka tushirikiane alinijia kama kwenye ndoto, akanishika mkono wa kushoto. Akaniinua taratibu kama vile mama anavyomuinua mtoto wake mdogo kutoka usingizini. Taratibu niliinuka, nikifuata vile alivyokuwa akiniinua mpaka nikakaa kitandani. Yule mzee aliendelea kunishika mkono ule ule alionishika wakati ananijua. Akanivutia kwake na mimi nikamfuata. Tulitoka nje ambako niliwakuta watu wengine wawili, akiwemo yule kijana niliyekutana naye njiani, akanipa taarifa za ugonjwa wa baba yangu. Yule mzee aliongea kitu na wale watu kisha akanivuta mimi. Kisha tukajitenga nao. Taratibu tulianza kupaa. Hayo yote yalifanyika nikiona kama niko kwenye ndoto za usiku mwingi. Tulifika eneo lililokuwa na giza totoro. Giza ambalo licha ya kuwa nene pia lilikuwa na vitu kama vimulimuli vilivyofanana na nyota ndogo ndogo za angani. Kundi kubwa la watu lilikuja kutupokea na kushuka chini taratibu, huku ile hali yangu ya kujiona niko kwenye ndoto ikiendelea. Kifupi ni kwamba nilikuwa niko katika hali ambayo nilikuwa nafanya kitu nikiwa usingizini. Basi tulikwenda kutua kwenye eneo ambalo lina mchanga mwingi mweupe. Hapo ndipo nilipozinduka kutoka usingizini na kujikuta katika hali ya kawaida. Yaani nikijitambua. Niliangaza huku na kule na kugundua kuwa tulipofika ni kando kando ya bahari, lakini sikujua ni bahari gani. Kila mtu aliyekuwa pale alionekana hafahamiani na mwenzake. Kasoro mimi tu niliyemfahamu ni yule mzee niliyekwenda naye tu. Lakini sikuona sababu ya kujifanya siwafahamu watu. Hivyo nilianza kumchangamkia kila mtu. Katika hali ambayo sikuitegemea, nilipojiangalia mwili niliona nipo uchi wa mnyama. Nikawaangalia watu wengine. Nao niliwaona wako kama mimi. Nilimwangalia yule mzee vivyo hivyo. Ndipo nikagundua kuwa nilikuwa kwenye kambi ya wachawi, lakini ni wapi? Inawezekana pale ni bahari ya Hindi sehemu ya Kigamboni. Hapana, hakukuwa na mazingira hayo. Niliachana na kuwaza hivyo. Nikamuuliza yule mzee tungeondoka kurudi nyumbani saa ngapi? Akajibu wakati wowote tutakapotaka sisi. Basi tuliendelea kufurahia kama nusu saa mbele. Sauti za jogoo zilianza kusikika.
Yule mzee alinifuata na kunishika mkono wa kushoto akanivutia kwake. Nilihisi kuwa katika hali ya usingizi kama tulivyokwenda pale. Ghafla tulipaa tena angani. Tulikwenda mpaka tukajikuta tuko angani sana na giza nene likiwa limetanda. Halafu pale pale tulianza kushuka. Wakati najisikia niko katika hali ya ubinadamu, nilifumbua macho na kujikuta niko ndani. Tena kwenye kitanda nilicholala usiku uliotangulia. Yule mzee sikumuona tena. Nilikaa kitandani na kutafakari yale mazingira yote. Ina maana tulikwenda wapi? Tulikuwa kwenye pwani ya nchi gani? Na wale watu walitoka nchi gani? Nilipokosa majibu niliamua kulala. Nilipokuwa usingizini nikajiona niko mimi na yule mzee kwenye mitaa ya mji wa Mafinga. Tunatembea tembea huku tunapishana na watu lakini wao hawatuoni. Tulikwenda kwenye kona ya jengo moja la ofisi za wilaya na kuwakamata waliokuwa wakipita. Kila mtu aliyekuwa akipita tulimkamata kwenye mabega. Lakini wao waliona midondokewa na vijiti kutoka mitini na kuendelea na safari zao. Tulichokuwa tunafanya hapo ni kuwanga. Unapotaka kuwanga unajipaka masizi ya mkaa wa jiko la kuni. Halafu na kwenda kusimama kwenye njia panda inayopita watu wengi. Na katika kuwanga wanawake ni rahisi kuwawangia kuliko wanaume, kwa sababu ya woga au tuseme kukosa ujasiri. Kila mwanamke aliyepita tulimfuata mbele yake. Huku akitembea nilimpapasa tumboni, pale pale tumbo lilianza kumkata. Hapa itategemea mchawi aliyemshika. Kama ni mchawi mzee aliyemzidi umri huyo mwanamke, maumivu ya tumbo huwa makali kuliko akishikwa na mchawi mwenye umri mdogo. Basi tulichokuwa tunafanya baada ya kushika matumbo ya wanawake, tuliwavizia wanaume nao, ambapo tuliwapiga kidogo kwenye makalio. Wao walihisi wanapumua kwenye makalio. Kinachotokea baada ya hapo, mwanaume au huyo mwanamke akifika nyumbani kwake, atakachoanza kufanya kabla ya yote ni kwenda chooni kujisaidia haja kubwa. Ukitaka kujua kuwa kama ni mwanaume ulipigwa kofi la makalio au kama ni mwanamke ulishikwa kwenye tumbo, ni ile haja utakayokuwa unaitoa. Mara nyingi hutangulia kutoka upepo mwingi. Tabia hii haina madhara yoyote kwa binadamu. Ni mchezo tu wa kichawi ambao hufanywa kwa lengo la kufurahisha tabia za kichawi. Na pia inasaidia kumfanya mchawi ajijue yuko katika kiwango gani kwa wakati huo. Kama mchawi akimshika tumbo mwanamke, halafu huyo mwanamke akishtuka sana, inaonesha kuwa nguvu za kichawi kwa huyo mchawi zinapungua. Na nguvu hizi hupungua pale mchawi anapokuwa anapenda kwenda kanisani au msikitini, na kisha kukaa siku tatu mfululizo bila kwenda kuwanga. Msikilizaji, mwendelezo wa simulizi hii inapatikana WhatsApp. Na kupata mwendelezo wa simulizi hii unalipia shilingi 5,000 tu ya Kitanzania. Kwenye M-Pesa namba anza na alama kujumlisha 255 757 43 23 48 au Tigo Pesa namba anza na alama kujumlisha 255 659 98 2764. Majina ni Foma Entertainment Media Company Limited. Mimi naitwa Ananias Edgar.